Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila ya halaqat za kusherehesha kitabu cha Mabadi as-Suluk ili kutimiza nguzo ya tatu katika nguzo za dini ambayo kwamba ni ruknul ihsan. Kitabu cha Mabadi as-Suluk ambacho kwamba kimetungwa na Al-Habib Abu Bakr bin Ali al-Mashhur Al-Adani. Tumezungumzia kuhusu maana ya ihsan na maana ya suluk, tukazungumza kuhusu tauba na sharti zake na namna gani mtu akitaka kutubu atatubu vipi. Jana tukaanza kuzungumza kuhusu maadui wanne wa mwanadamu, al-a'da al-arba'a, ambao kwamba wa kwanza ni shaitan, dunia, nafs na hawa. Asema shair, iblisu wad-dunya wa nafsi wal hawa kaifa al-khalasu wa kulluhum a'da'i. Jana tukazungumza kuhusu ash-shaytan, tukamueleza shaitan, tukaeleza namna ya kupigana na hiyal na vitimbi vyake na namna ya kumweka mbali na kumshinda na kuweza kubaki katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuzungumza wa pili katika maadui wanne wa mwanadamu, ad-dunya, dunia. Dunia ni katika maadui wanne ambao kwamba ndo maadui wa mwanadamu. Asema Al-Habib Abubakar, wa hiya majmu'u ash-shahawat والرغبات المادية التي يحتاجها الإنسان للقيام بأمر حياته العمرية. Asema ni majmu'u ash-shahawat, ni mkusanyiko wa matamanio na arghabat al-madiyya na material desires ambazo kwamba mwanadamu yuhitaji ili asimamishe maisha yake ya kidunia. Asema kama mfano vyakula, vinywaji, nikah na starehe za kimaterial na moral, zote hizi ni katika mambo ama matamanio na desires za mwanadamu. Asema wama yatahaqqaqu bihi alwusulu alaiha, na vitu ambavyo kwamba vamfanya mwanadamu afikie katika matamanio yale. Yani wewe wataka kula, wataka kustarehe, wataka kunywa, wataka kufanya tendo la ndoa, haya yote kuna mambo yanamfikisha mwanadamu ili aweze kumakinika kustarehe na starehe zote hizi, nazo ni aldhahab walfidda walumlat washikat, ni dhahabu, fedha, silver na hizi umlat ama hizi pesa tunazozitumia na check na mengineo. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu amepambiwa yani kupenda matamanio kutokana na wanawake, watoto, pesa hizi, dhahabu, fedha, vipando, mafarasi, ngamia, malisho hawa ambao kwamba ni mbuzi, ng'ombe, ngamia, hawa wote mwanadamu ameumbwa akawafanywa ni mwenye kupenda mambo kama haya. Mola Subhanahu wa Ta'ala mwisho asema dhalika mata'ul hayati dunya, hayo yote ni starehe za maisha ya dunia. Wallahu indahu husnul maab, na Mola kwake Subhanahu wa Ta'ala ndio marudio mema. Ad-dunya, hii dunia ambayo kwamba asema ndio starehe tulopewa, ama baadhi ya starehe tulopewa, ni vipi tutaweza kupigana na dunia kama hii? Na je, kweli dunia ni adui? Naam, dunia ni adui. Pamoja na kwamba dunia kama wanavyosema wanazuoni, mazra'atul akhirah, ndiyo shamba ya akhira. Yani bila dunia sisi hatuwezi kupanda na tukavuna na tukapata mazao yetu akhira. Ili tupate starehe akhira, ili tupate kufuzu akhira, ili tupate kufaulu akhira, ni lazima tupite duniani, ni lazima tufaulu katika dunia kama hii. Kwa hivyo hii dunia ni kama mfano wa silahun dhu haddain, ni kama mfano wa silaha iliyokuwa na ncha mbili. Ukiitumia hivi itakupeleka akhira kwa starehe, na ukiitumia vingine itakupeleka akhira kwa adhabu Na ghadhab za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutaka tumjue huyu ambaye kwamba hii nchi ambayo kwamba yatupeleka katika ghadhab za Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi tutataamal na tutadil na dunia. Asema ili uweze kuepukana na fitna ya dunia, suluhisho ni moja, az-zuhd. Zuhd ni nini? Ni at-tajarrud, kuacha kitu, kutotaka kile kitu. At-tajarrud an dunya, kuiwacha dunia na kutoitaka ile dunia. Ile dunia ikiwa wewe utaipatia hamu na kuitaka na kuitafuta, basi itakumiliki. Ikisha kumiliki itakuangamiza. Itakuwa wewe utaona ndugu anapigana na ndugu yake kwa ajili ya mali, utaona baba anapigana na mwanawe kwa ajili ya mali, mke anakosana na mke wake, na mume anakosana na mke wake kwa ajili ya mali, anakosana na watoto wake, anakosana na familia yake na jamii yake. Kama wanavyosema Waswahili, utaona familia nzuri, lakini akishafariki mzee, ile nyumba khalas inakuwa ni nyumba ya fitna na vita na vurugu. Waswahili wakwambia pesa hazijasilimu, zile pesa hazijasilimu. Leo mimi nikisema dunia ni mbaya sitaki, na kesho nikiekewa cheki hapa nitakwambia ndugu yangu, yale maneno yote niliyozungumza yawote kando. La, dunia ili uweze kuishinda lazima ni uachane na dunia. Kwa nini uachane na dunia? Kwa ajili ya sababu mbili. Ya kwanza, litastaqima ala ibadatik, ili upate istiqama katika ibada unaomwabudu nao Mola Subhanahu wa Ta'ala, upate istiqama katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ukishughulishwa na kutaka dunia, ukawa wewe una hamu na ile dunia, ukaishughulisha moyo, ule moyo hautoweza tena kupata istiqama katika ibada. Vipi? Wewe uko mbio watafuta dunia, imefika swala ya dhuhuri, kuna deal fulani usema ah, wacha niipige kwa sababu nikiswali ile deal itaniwacha. Itakuwa ile istiqama yako katika ibada imekosekana kwa sababu uko mbio watafuta dunia. Imefika swala ya asri, kuna deal nyingine, kuna kazi nyingine lazima ukaifanye, unawacha swala yako. Kwa hivyo ile istiqama, moyo wataka kuswali, lakini nafsi yako yataka dunia, dunia ya kushughulisha, yani ile raghba katika kutaka dunia ya kushughulisha, ya kufanya usipate istiqama katika kuabudu kwako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, tutakikana tuache dunia, sababu ni kwamba ili tupate ile amali yetu tunayoifanya, ile ibada yetu tunayoifanya izidi value yake, kwa sababu kuangaliwa quality. Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibada tutakayomfanyia yoyote ile, yuangalie tuifanya kwa value, tuipatia value gani ile ibada yetu, how like tuko vipi, kwa kiwango gani sisi tuko hadhir na moyo wetu uko hadhir katika ile ibada. Kama ni swala, kwa kiwango gani sisi tuna khushu' katika swala yetu. Kama ni saumu, kama ni zaka, kwa kiwango gani sisi amali ile ambayo kwamba tuifanya itakuwa na qima na value kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ili upate kwanza upate istiqama katika ibada, kisha ile ibada yako ipate value, ni lazima tuachane na dunia. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya mtu ambaye kwamba moyo wake umeshughulishwa na dunia na ibada ya mtu ambaye kwamba moyo wake haujashughulishwa na dunia ni tofauti. Swala yangu mimi ikiwa sijashughulishwa na dunia na swala yangu ikiwa nimeshughulishwa na dunia ni tofauti. Kama nimeshughulishwa na dunia, nitaanza kupiga biashara zangu zote niko ndani ya swala. Nishafikiria huyu nitamwambia vipi, mfanya biashara huyu nitamkinesha vipi, mfanya biashara huyu nitamuingia na mlango gani. Mimi niko kwenye swala lakini habari sina. Imamu amemaliza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe ndio washtuka kwamba tushamaliza swala kumbe. Na ni wengi swala zetu ziko hivyo. Ni wengi sana swala zetu ziko hivyo. Kwa nini? Kwa sababu raghba fi dunya. Kwa hivyo ili tupate istiqama katika ibada na ili tupate ile ibada yetu ikuwe na kima, ni lazima tuweze kuachana na dunia, tuipatie mgongo dunia. Zuhd. Nini maana ya zuhd? Nini maana ya kuacha dunia? Zuhd hakika yake wanazuoni wanatuambia kuna sampuli mbili. Kuna zuhd ambayo kwamba mwanadamu anaweza, yani, na kuna zuhd ambayo kwamba mwanadamu hawezi. Zuhd ambayo kwamba mwanadamu anayoiweza kuiwacha dunia ni kufanya mambo matatu. Kuacha kutafuta ambacho kwamba huna. Mimi sina gari zuri, sina V8, sina nini. Kuacha kutafuta ambacho kwamba huna. Pili, kutoa kile ambacho uko nacho, badhlul mawjud, tarkul Ma'dum au al-mafqud wa badhlu al-mawjud, kuacha kwanza kile ambacho kwamba huna, pili kutoa kile ambacho kwamba uko nacho. Yani ni sahali haya mambo mawili. Tatu ni kuacha kutaka na kutagua yale mambo. Mfano, kuna tofauti mimi hichi ama mimi simu hii sina, kutoitaka, na kuna tofauti simu hii nayo nikaitoa, na kuna tofauti mimi moyo wangu haujataka kabisa mimi kupata simu kama ile, mfano yani dunia kama ile. Kwa hivyo haya ni mambo matatu yanawezekana. Mtu anaweza kutoa kile alichokuwa nacho, anaweza kuacha kutafuta kile ambacho kwamba hana, anaweza kuacha kutaka kile ambacho kwamba hana. Lakini kuna ya nne sampuli ambayo kwamba yani tumesema ya kwanza inawezekana, ya pili haiwezekani. Katika inawezekana kuna tatu tumezitaja. Ambayo kwamba isiwezekana ni kwamba ule moyo wako uwe baridi kutokamana na dunia, bimaana hautingishiki moyo wako kwa kutaka dunia na kutotaka, bimaana kupata kwako na kutokupata kwako ni sawa. Hii ni zuhud ambayo kwamba si yani moyo wako uwe baridi kabisa, kwamba hata usiharakishike moyo wako kwamba kutaka dunia ama kufikiria kutaka dunia. Hii hatuiwezi. Lakini wanazuoni wanatuambia kwa nini kama hatuiwezi, kwa nini tuambiwa na kwa nini tutakana tufike huko? Ni kwa sababu ikiwa sisi tumeweza kufanya hayo yanayowezekana tuliyoyataja, kismu ambayo kwamba zuhudi inawezekana tukifanya kwa namna itakakanavyo, basi Mola ndo atatufikisha katika hii zuhud ambayo kwamba haiwezekani, nayo ni moyo wetu kuwa baridi, kutotaharak kutokamana na haya madhahiri ya dunia, kutaka na kutotaka. Zuhud kama hii tuweza kujiuliza kwamba je, maana ya zuhud kweli ni kuachana na dunia kabisa? Maana yake ni tuvae kanzu ya kiraka, tuvae kofia iliyopasuka pasuka, muone ustadhi hali yake ni vile, ndio kwamba huyu ustadhi kweli hataki dunia. Lakini ukimwona ustadhi amvaa vizuri, kanzu yake yatoka Omani, wa hali yake nzuri, huyu ustadhi ataka dunia. Je, huu ndo ama hiki ndio kipimo? La. Zuhud, kuna zuhud ya dhahir, ya wazi. Katika sampuli nyingine ya zuhud ni kwamba kuna zuhud ya wazi, nao ni mtu kutotaka dunia, kwamba yeye aishi katika hali ya duni, maisha yake ya chini. Na zuhud ya batin, moyo wako, kwamba moyo wako hautamani dunia, moyo wako hautaki dunia, hata kama Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia dunia. Na hii ndiyo muhimu kuliko zuhud ya dhahir. Zuhud ya dhahir ikipatikana pamoja na kupatikana zuhud ya ndani ni khair, ndio daraja ya juu. Lakini ikiwa wewe uko na zuhudi ya nje, mimi kanzu yangu ni ya viraka, kofia yangu ni ya kutoboka toboka, na zuhudi ya nje hii, lakini moyo wangu hali yake ni vipi na dunia? Je, pamoja na kwamba mimi niko na viraka na makanzu ya kutoboka toboka, je, moyo wangu uko vipi? Umeridhika na hali kama hii, ama watamani kile ambacho kwamba alikuwa nacho mwingine, ama watamani ile ambayo kwamba ni nzuri ambayo kwamba huna wewe? Moyo wako ndio unaoangaliwa. Kwa sababu tukisema Saidina Abubakar radhiallahu anhu wa ardah hana zuhud, tutakuwa tumekosea. Saidina Abubakar ni zahid. Kwa nini? Pamoja na kwamba Saidina Abubakar ni tajiri katika matajiri wa Makka na Madina, tajiri mkubwa Saidina Abubakar, lakini hatuwezi kusema kwamba Saidina Abubakar si zahid, bali ni zahid mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu akiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, toa mali yako kwa ajili ya Mungu, toa mali yako kwa ajili ya jeshi fulani, anatoa moja kwa moja. Kupata kwake na kutokupata kwake ni sawa. Ameonekana Saidina Abubakar katika hali ya ghina, ya utajiri wa hali ya juu, na ameonekana katika hali ya umaskini wa hali ya juu. Yote hayo yameonekana kwake kwa sababu moyo wake ndio ulikuwa una zote. Anacho ni mkononi, sio moyoni. Ndio pale wanazuoni wanatuambia katika dua yao kwamba muombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimuomba mwombe ya Allah, Allahumma ij'al ad-dunya fi aydina wala taj'alhu fi qulubina, jalia dunia iwe katika mikono yetu, isijalie iwe katika nyoyo zetu, kwa sababu dunia ikishamiliki nyoyo zetu basi hakuna namna ya kuweza kuighilibu dunia kama ile. Kwa hivyo zuhud inayohitajika ni moyo. Moyo wako pamoja na dunia uko vipi? Je, utamani Saidina Uthman katika matajiri wa Uislamu, lakini alitoa mali yake yote akijahiz jeshi al-usra. Yeye ndo ameandaa jeshi kamili. Unajua kuandaa jeshi, jeshi linaenda kupigana vita, ni kwamba kila facility inayohitajika katika jeshi utoe wewe.
Yote ametoa Saidina Abubakar na Saidina Afwan na Saidina Uthman. Hao wote walikuwa na zuhud, lakini haina maana walikuwa hali yao mavazi yao ni ya kuchomeka chomeka, la sivyo. Zuhud ni batil, dunia ni kutoitaka katika moyo wako. Lini utajua kwamba dunia huitaki katika moyo wako? Ni kwamba moyo wako uko sawa wakati unapopata na wakati unapokosa. Wewe wataka dunia kwa ajili ya kusaidia jamaa zako, kwa ajili ya kusaidia maskini, kwa ajili ya kuwasimamia ambao kwamba hawajiwezi. Ni nia nzuri katika kutaka dunia, lakini moyo wako huu usipoipata ile dunia unakuwa katika hali gani? Ndio utajua ukweli wa kwamba wewe waitaka dunia ama huitaki dunia. Mola subhanahu, katika masala ya zuhud hukumu yake ni nini? Ni nini hukumu ya mtu kutotaka dunia? Hukumu ya mtu kutotaka dunia, wanazuoni wanatuambia ina hukumu mbili, ima mara inakuwa ni fardh, mara inakuwa ni sunna. Yani mara inakuwa ni lazima uache dunia, mara inakuwa ni sunna kuacha dunia. Vipi? Lazima kuacha dunia ikiwa ile dunia ni ya haramu, mali ya haramu, kipato cha haramu, kazi ya haramu, ni fardhu kuacha. Mtu atakwambia ustadh, mimi sina kazi, nimeandikwa katika shirika la pombe, nimeandikwa kama ni mwanadada, atakwambia ustadh, nimeandikwa kazi lakini naambiwa lazima nivue hijab, ama naambiwa lazima mvae trouser, ama naambiwa lazima nivae miniskirt. Ni mtihani, na wewe dunia waihitaji kwa ajili ya maisha yako. Hukumu yake ni nini hapo? Ni lazima uache ile dunia. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kutafuta dunia kwa njia ya haramu, na ukiwacha Mola atakupatia badali. Mtu ambaye kwamba Mtume azungumza katika hadith sallallahu alaihi wasallam, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, atakayewacha kitu kwa ajili ya Mungu, Mola subhanahu wa ta'ala atampatia badali yake. Katika Qur'an Mola atuambiaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye kwamba yumcha Mola, yumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, umewacha ile kazi kwa sababu ni pombe, kwa sababu kuna haramu, umewacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola atakufungulia njia, yaj'al lahu makhraja, kisha wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atamruzuku kwa njia asoipatia hisabu kabisa, asoidhania kabisa wanadamu. Kwa hivyo zuhud hukumu zake ni mbili, moja ni faradhi, faradhi katika haramu, pili ni sunna, sunna katika mambo ya halali, mambo ya mubah ambayo kwamba ni ya halali kuyapata, kuwa na simu nzuri, kuwa na gari nzuri, kuwa na mavazi mazuri, kuwa na, ni sunna kuacha ile zuhud. Vipi utaniambia? Utakuja mtu akwambia ustadh, bwana mtuambia tuache dunia, na hakuna namna sisi bwana ustadh tutaweza kuiacha dunia, tuihitaji na tuhitaji. Vipi pamoja na kwamba kuna vishawishi, utamwona mtu atembea na gari nzuri, atembea shika simu nzuri, mimi moyo wangu ustadh, nitafanyaje nisitake ile dunia? Kwa sababu kama tulivyosema, kutokuwa na dunia ni issue, na kutotaka dunia ni kitu kingine. Mtu mwingine ni maskini, wako mashekhe kwambia matajiri, kazi yake ni kutukana matajiri, mashallah. Hawa matajiri watafuta dunia tu, hawa wataka dunia tu, hawa ni hivi na dunia tu. Kimwambia shekhe ameitafuta kwa njia ya halali akaipata, hata kama amepata kwa halali, hawa hawana kheri, yeye ni kuwatukana tu. Huyu ukifasilizia, ukipeleleza, ataka yeye yale mali, lakini hakuyapata. Sasa ajipamba na sifa ya zuhud kwa urongo. Mtu ambaye kwamba bora uwe uko nacho wamshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala, bora kuliko uwe huna lakini watamani yule ambaye kwamba anacho awe hana. Yani mtu hali yake ndarandara, lakini ajipamba na sifa kana kwamba maskini hataki dunia. La, ni moyo. Moyo wako, je, wataka dunia ama hautaki? Na tukisema wataka dunia ni kwamba haina maana kwamba ukiwa nayo ile dunia usiitumie, la, ni kwamba ile dunia isimiliki moyo wako, isiwe inakupelekesha wewe kwamba wewe wakasirika kwa ajili ya dunia, wafurahi kwa ajili ya dunia, wahuzunika kwa ajili ya dunia, watoa kwa ajili ya dunia, wakataza kwa ajili ya dunia, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati kama huo utakuwa ile dunia imekumiliki wewe, imekuvaa wewe, huendi, inakucontrol. Lakini unatakikana kwamba wewe utoe dunia katika moyo wako. Kama Mola amekusakhirishia dunia, uitumie katika mambo ya kheri. Kwa hivyo utauliza, ustadh, vipi nitakuwa nitakataa dunia na kwamba dunia ni kitu cha kupendeza? Hakuna mtu yakataa.
Wanazuoni wanatuambia tofauti ni kwamba yule anayekataa dunia na yule anayetaka dunia, tofauti yao ni kitu kimoja, ni elimu, kwamba huyu wajua na huyu hajui. Vipi? Ukiambiwa ndugu yangu kwamba ukiona mko watu wawili, wewe na mwenzako, mkwenda kuoda chakula, wewe ulipokwenda kuoda mwenzako anketi, ukaona kwamba yule mpishi ametia sumu katika kile chakula, wewe ukaletewa wewe na mwenzako kile chakula, chakula kitamu, chanukia vizuri, chavutia, na mko na njaa, wewe na mwenzako hali yenu itakuwa ni vipi? Wewe utakataa kula kile chakula kwa sababu wajua kina sumu, lakini ule mwenzako hatokataa kula kwa sababu hajui kama kina sumu. Kwa hivyo hii ni katika hali ya haramu. Ikiwa wewe wajua hii dunia, haya mali ni ya haramu hakikatan, na Mola amekupatia basira katika moyo wako ukajua kwamba haya mali ni ya haramu, basi hutoyakaribia. Lakini ikiwa hujui utayavalia. Mfano wa pili katika kuacha kama kwa sunna ni kwamba wewe umekwenda kuoda kile chakula hakijatiwa sumu, lakini unajua wenyewe kuambia kuna ile secret of the food, kuna siri ya mpishi. Kuna sehemu zingine utakwenda kibando utakula, lakini chakula kitamu, utashindwa wewe antia nini huko katika chakula kile. Sasa wewe siku unkwenda kuagizia kile chakula ukaona yule mpishi ametia uchafu chafu wake, akatia majasho yale, majasho yamtiririka huku yuatia kwenye chakula. Afwan, yani kama kuna mtu yuanisikiza akiwa yuwala nisamee, muona mtu antema katika kile chakula yokipika, wewe umeona, mwenzako yule hakuona. Mkaletewa kile chakula, hata kama kile chakula chavutia vipi, lakini moyo wako hautataka, utakiacha. Na kama utagusa basi utagusa kwa ajili ya haja tu, kwa kadri ya haja. Ndio ile dunia, kuacha ile mubah, kuchukua kile unachokihitaji katika ile dunia. Hii ndio tofauti ya watu wawili hawa, yule anayejua na yule ambaye kwamba asojua. Kwa hivyo tutakikana tujue hakika ya hii dunia ambayo kwamba umri wake ni mchache. Kama una pesa hutopata raha, na kama ni mtu wa pesa wewe marafiki zako wote ni waovu. Hali yake dunia yote ni hali ambayo kwamba ni yenye kusikitisha. Kwa hivyo ukijua katika hali kama ile, hautakuwa na hamu na raghba ya kutafuta ile dunia. Hivyo hukumu zake ni hizo mbili. Tumesema kwamba dunia kutoitaka ama zuhud ni katika moyo zaidi kuliko dhahir. Moyo wako usitamani ile dunia. Kuna watu katika wanazuoni ama katika masahaba walikuwa ni matajiri wakubwa. Huwezi kusema kwamba si zahidin, hawataki dunia. La, ni kwamba ule moyo wao hautaki ule dunia, lakini Mola amewasakhirishia ile dunia wakawa wanaitumikia katika njia ya kheri. Kwa hivyo unaruhusiwa wewe kupata dunia ili utumie katika njia ya kheri, ili utoe katika sadaka, ili usaidie familia yako, ili ujizuie kutokamana na cha haramu. Haya yote ni malengo mazuri ambayo kwamba mtu anaweza kutafuta dunia kwa ajili yake. Lakini vipi utajua kwamba mimi katika kutafuta kwangu hii dunia sitaki dunia kwa ajili ya dunia, ila tu naitaka dunia kwa ajili ya akhera? Yani naitaka dunia ile iwe ni njia yangu kwa akhera. Vipi? Mimi nataka dunia kwa ajili ya kusaidia familia yangu, kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. Vipi utajua kwamba wewe ni mkweli, wataka dunia kwa ajili ya hayo ama wataka dunia kwa ajili ya dunia? Kwa mambo mawili, kwamba wewe usipopata hutohuzunika. Kwa nini? Kwamba ya Allah, mimi nataka pesa nisaidie maskini, nisaidie familia yangu. Hukupata, hautahuzunika katika moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu ukihuzunika katika moyo wako, ina maana wewe ulikuwa unataka ile dunia kwa ajili ya dunia. Vipi? Mola Subhanahu wa Ta'ala anatulipa kwa nia zetu. Wewe umetia nia wataka hii dunia kwa ajili ya kusaidia familia yako, ushapata ujira wako, umpata ile dunia, umpata. Hukupata, basi ile ajira, thawabu ushazipata wewe tayari. Haina maana kwamba thawabu zako hautazipata. Kwa hivyo haina haja ya kuhuzunika kuikosa ile dunia. Pili ni kwamba wewe kwa sababu waitaka hii dunia kwa ajili ya jambo la kheri, basi hutoitafuta katika njia ya haramu, hutoitafuta ile dunia kupitia njia za haramu. Utapata mtu akwambia tafuta pesa, akwenda akaiba kwa ajili ya kusaidia maskini. La. Antafuta mali, ampata mali ya haramu akayachukua kwa ajili ya kusaidia maskini. La, haifai. Ni tofauti. Unajua wanazuoni tuambia kwamba kuna shahwa mbili, kuna shahwa ya kuchukua na kuna shahwa ya kutoa.
Hii shahwa ya kuchukua ina nguvu zaidi kuliko shahwa ya kutoa. Mambo mtu atakuwa yuwataka, yuwachukua, yuwatafuta kwa njia ya haramu, ya halali, ya nzuri, mbaya, yeye yuwakusanya tu ile dunia. Lakini akiambiwa toa, ile shahwa ya kutoa huwa ni ndogo, aweza kutoa. Tunaona mtu ni mwimbaji, mtu ni asi, mtu mali yake ameyachukua kwa ajili kwa njia ya haramu, lakini akiambiwa jenga msikiti atajenga, akiambiwa jenga madrasa atajenga. Kwa hivyo ni tofauti. Kutaka dunia kupitia moyo, kutaka kwa ajili ya dunia ndio makosa, lakini ile dunia ikiwa itakuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusakhirishia katika mikono yako ukaitumia katika njia ya kheri, ni sawa. Saidina Suleiman an-nabii al-malik, mtume ambaye alikuwa ni mfalme, alimwambia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ewe Mola, nipatie mimi ufalme ambao kwamba hata hakuna mtu ambaye kwamba atataka baada hiyo. Yani hakuna mtu atakuwa na ufalme kama wangu. Mola Subhanahu wa Ta'ala kamjalia ni mfalme wa mashariki na magharibi. Hakuna mtu ambaye kwamba amefika daraja ya ufalme ya kumiliki hii ardhi kama vile alivyofika Saidina Salman. Je, tutasema kwamba si zahid alikuwa ipenda sana dunia? La. What matters is what's in our hearts. Vipi moyo wetu na dunia? Je, moyo unaotaka dunia ama moyo unatumia dunia katika kutafuta akhera? Hapo ndo pa kujiuliza. Je, moyo unataka dunia au moyo uko na dunia katika kuitumia kwa njia ya kutafuta akhera? Hivyo dunia ni adui ambao kwamba anatushughulisha na mambo ya kheri, anatushughulisha katika istiqama ya ibada, anatushughulisha katika kuipatia value ya ibada zetu, na tunatakikana tuiwache. Daraja zake ni mbili tumesema, imma zuhud dhahir au zuhud batin. Zuhud dhahir ni kuiwacha dunia katika dhahir, kutotaka starehe za dunia, kuziwacha, kuziweka kando, kutozitamani. Yani wanazuoni wanatuambia kwamba hakika ya dunia ya zuhud ni kwamba yule mtu dunia isimshughulishe, akipata isimshughulishe kutokamana na shukr, na akikosa isimshughulishe kutokamana na sabr. Haya ni maneno ya Saidina Al-Fudail ibn Iyad. Asema kwamba hakika ya zuhud ni pale ambapo kwamba wewe ukipata ya ile dunia haikushughulishi, yani haikufanyi wewe usahau kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikufanyi wewe uwe jabari, haikufanyi wewe na kibri, haikufanyi wewe uwe tapeli. Ndio hii dunia ya kheri, kwamba haikushughulishi kutokamana na kumsahau na kusahau kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama dunia pia ikiwa hujapata haikushughulishi kutokamana na kuwa na subra. Zuhud ni kwamba ikiwa Mungu hakupatia, hajakupatia, unakuwa na subra, hutamani cha mwenzako kianguke, hutamani cha mwenzako kiharibike, wewe moyo wako ni msafi. Mola akikupa unasubiri, unashukuru, asipokupa unavumilia, unakuwa na subra. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa ya zuhud, ambapo kwamba hakika yake ni moyoni, kutoitaka dunia. Umefika sehemu jamaa ameinua magorofa, ukawa wewe hamu yako ni yale magorofa. Ndio pale Mtume swalla salam akatuambia kwamba yani ukija ukaona dunia nini, sema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Ya Rab, sema kwamba ya Rab, hakuna maisha mazuri isipokuwa ni maisha ya akhira, kwa sababu hii dunia hata ukapata kwa kadri gani, mwisho utaiwacha. Hata ukala chakula kizuri namna gani, mwisho utakipeleka chooni. Kwa hivyo maaluha ila zawal, mwisho wake ni kuisha, haibaki. Kwa hivyo ni khezea ama ni ujinga mtu kuacha maisha ambayo kwamba ni ya kubakia ya milele, maisha ya akhira, kubaki na maisha ya dunia ambayo kwamba ni yenye kuisha. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo kueleza kwamba yani hii inayokatazwa ni kutaka dunia. Utaona Mola asemaje, waman man kana yuridu hartha dunya nu'tihi minha, anayetaka malisho na maisha ya dunia tutampatia. Anayetaka, sio hata anayetafuta. Man kana yuridu hartha dunya nu'tihi minha waman kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi, na yule atakayetaka maisha na starehe za akhira tutamzidishia katika starehe yake. Ni maana kumzidishia ni kwamba atapewa maisha mazuri duniani na atapewa maisha mazuri akhira. Kwa hivyo tufungue Mashhadi yetu, tutake maisha ya akhira. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa ya zuhud kwa hakika yake, atuepushe na sifa ya riya na sifa ya kutafuta dunia na kuwa na pupa na hirsa na dunia. Mola Subhanahu wa Ta'ala innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, min alladhina yastami'una faya'lamun, wa ya'lamuna fay'amalun, wa ya'maluna fayukhlisun, wa yukhlisuna fayuqbalun, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.